Karibu katika episode ya 6 recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 5, basi unaweza kugusa kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Nikumbushe tu kwamba kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo mapema, lakini pia kama hujagusa alama ya kulike unaweza kufanya hivyo mapema, lakini pia usisahau kila unapogusa alama ya kulike ndivyo ambavyo tamthilia nyingine zinatoka kwa haraka zaidi, na pindi unapocomment makopakopa basi unanipa moyo zaidi wa mimi kuweza kutoa vipande vinavyofuatia. Okay, twende kazi. Mwamba Kangsu basi akaingia bafuni na kuanza kupiga mswaki, kisha akawa anaingia chumbani, lengo ni kwamba aweze kupumzika, lakini akapitiza moja kwa moja mpaka kitandani na huku akaanza kumshika bidada. Ghafla tu bidada akawa ameruka makaleti na kuweza kumsukumiza Mwamba. Pole bana, pole, sijakuumiza. Ah, hapana, hujaniumiza bana, kawaida, tunashukuru Mungu. Wewe kweli hujaumia kabisa? Sijaumia. Na wewe jamaje? Ah, naye hajaumia, yuko sawa tu. Okay, sawa. Mwamba akabaki anashangaa bidada ni kwa namna gani anaweza kumkimbia kwa wakati huu. Ikabidi kutoka nje mpaka katika eneo la gym, huku akaanza kufanya mazoezi taratibu, kwa sababu hakuamini kabisa bidada kilichokuwa kimsumbua sana kutaka hii kitu afu leo kinamkataa. Mwamba Kangsu haamini kabisa. Nyakati za asubuhi anamtazama bidada anamalizi, lakini bidada kama ametoka taratibu kuweza kufanya mazoezi katika maeneo haya, lakini kadri alivyokuwa anazidi kutembea akatembea mpaka katika ule mgahawa ambao babake ndio alikuwa akifanyia. Hasa ikabidi kuanza kumuuliza, hivi binti yako Go alifariki vipi? Lakini mzee akasema kwamba mwanae aliweza kujitoa muhanga, kwa maana ya kwamba aliweza kujinyonga. Hakuamini kabisa kwamba yeye ana uwezo wa kujinyonga, mbona yeye sio rahisi namna hiyo? Lakini kitu pekee ambacho alikuwa akumbuki ni kwa nini aliweza kujiua. Sasa katika kuhangaika kuvuta kumbukumbu, bidada akawa anakumbuka tu kwamba alikuwa amezamia katika maji, yani kifo chake kilikuwa kimesababishwa kwa yeye kuweza kujitupa katika maji. Lakini katika kumbukumbu zake pia akaweza kutembelea katika baadhi ya maeneo na kuweza kukagua, na hapa aligundua kwamba kuna kama tiketi hivi alikuwa nazo, tiketi za ndege. Alitaka kumsafirisha mzee wake kwenda kidogo nje ya mji kwa sababu ya kusherehekea birthday yake, lakini mzee akasema kwamba ni matumizi mabaya ya pesa, hivyo hakubali kabisa kusafiri na bidada. Na bidada anakumbuka kwamba alikuwa amenunua tiketi tatu za ndege, kwamba ya kwake, ya mdogo wake na ya babake. Sasa inakuwaje aliweza kujua wakati ilikuwa birthday ya babake inakaribia na ilikuwa kitu kizuri kabisa hicho, na akaanza kutilia mashaka kuhusiana na kifo chake. Hasa ili kupata taarifa kamili za kifo cha bidada, ikabidi kuchukua ile notebook yake na kuipeleka kituo cha polisi. Na alipofika huko kituo cha polisi akakutana na yule afande ambaye alikuwa akimpenda sana kipindi cha uhai wake, ambaye anafahamika kama Jay. Akamwambia, mimi na bidada Go tulikutana katika chuo cha mapishi, lakini tulikuwa tunasoma pamoja huko. Ila kwa bahati mbaya sana nilipokwenda kumtembelea siku moja nikaambiwa kwamba eti aliweza kufariki kwa kujinyonga. Lakini yule bidada hakuwa kabisa na tabia hizo za kuweza kufikiria kuweza kujiua. Kuna notebook yake hapa, unaweza ukanisaidia kufanya upelelezi na kugundua kipi chanzo cha bidada huyu kuweza kufariki? Kwa sababu bidada inaonekana kabisa mara ya mwisho alikuwa na furaha sana, kwa sababu alikuwa ameandaa tiketi tatu za ndege kwa ajili ya kuitoa familia yake nje kidogo ya mji kuweza kupata mapumziko. Nashangaa katika tukio hili la furaha ni kwa nini bidada aliweza kufikiria kwenda kujiua. Na wakati wote huu bidada anajieleza, huyo afande alikuwa akimtazama sana usoni kana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakijua na hakutaka kabisa kukizungumza. Afande J akasema kwamba naomba uniachie hiyo notebook, nitakwenda kufanya utafiti na kugundua chanzo cha kifo cha bidada. Alafu akawa ameondoka katika eneo lile. Alipofika tu nyumbani, bidada akaanza kumwambia bidada kwamba nitakwenda kupeleleza mimi mwenyewe kujua nini chanzo cha kifo changu. Moja kwa moja akatimba kwa yule mwanamama ambaye anaoindaga sana mizimu na kumwambia kwamba nataka unieleze ni kwa nini niliweza kufa. Sasa huyu mwanamama alipata wasiwasi sana kusikia habari hizi za kwamba kwa nini aliweza kufa, na akamwambia kwamba mimi nimeingia katika laana kwa sababu niliweza kujiua, na ni kwa nini niliweza kujiua. Huyu mama alianza kwa kuzunguka zunguka sana, lakini hakumueleza chanzo kizima cha kuweza kufariki kwake, ila akawa anaeleza kwamba ni kawaida watu kujiua, na wanapokuwa wamejiua basi vifo vyao vinakuwa ni vya kulandalanda katika mitaa. Upande wa pili tunaonyesha huku Mwamba akiwa amerudi katika eneo la mgahawa. Hapa amemkuta bibi Nobang, akawa amemletea maua, lakini pia akawa amemletea necklace ya gharama sana. Bibi Go akaanza kurejea nyumbani, lakini alipokaribia tu katika eneo la mgahawa akashangazwa kuona kwamba bibi Nobang alikuwa anaweza kukisi na Mwamba pale Kangsu. Akajikuta anapata wivu sana, mtu anayempenda anaweza kukisi vipi na mtu mwingine? Akakimbia haraka sana na kuweza kumsukuma bidada Nobang akawa ameanguka chini. Kila wakati kitendo hichi kinafanyika, kuna moshi mweusi kidogo ulikuwa umetoka kwake, na hii ikawa ni ishara mbaya sana. Mwisho wa siku akawa anamtazama tu bidada, anashangaa, haamini kabisa kilichoweza kutokea, lakini akawa anakumbuka maneno yale ambayo mwanamama alikuwa amemwambia kwamba mzimu anapompenda binadamu basi atasababisha madhara mengi sana kwa yule mtu ambaye anampenda huyo mtu. Na matokeo tayari ameshaanza kuyaona kwa kuona kwamba yeye mwenyewe ameweza kuanza kumzuru bidada Nobang. Akaambiwa kwamba anaweza kuwa shetani mbaya sana kuliko hata pale mwanzoni. Bidada hakutaka kabisa kupoteza muda, akawa amevaa mwili wa bidada moja kwa moja akaingia ndani, na hapa akaanza kuandika barua moja ndefu sana, kisha akipeleka kwa bidada kando kidogo alipokuwa amelala. Na alipoandika barua hii akaweza kujitoa katika mwili ule na kisha akaondoka na kuelekea kwa yule mama alikokuwa amefungiwa kabla. Bidada alipoamka tu aliona ile barua, alishangaa sana kuona kwamba bidada alikuwa amefanya maamuzi magumu sana ya kuweza kuondoka na kutokutumia tena mwili wake. Kisha baada ya hapo yule mzimu akaenda kumweleza mwanamama huyu na kumwambia kwamba nataka kujua hatima yangu ni ipi. Huyu mwanamama akamwambia kwamba hatima yako inatakiwa ufanyiwe tambiko kubwa sana, na hilo tambiko lina maumivu makali na unatakiwa ufanyiwe siku ya kesho. Lakini kabla ya kufanyiwa tambiko hili, bidada moja kwa moja akatimba mpaka kule ambako baba yake alikuwa akifanyia katika maeneo ya mgahawa. Akamtazama baba yake namna alivyokuwa akiendelea na shughuli zake, akahisi huruma sana. Akawa ameondoka katika eneo hilo na kutembea katika mitaa. Lakini kuna sehemu kila anapopita analionaga lile tangazo linalomuonyesha Mwamba akiwa anaonyesha namna gani anaweza kupika, kitu ambacho kikawa kinamuumiza sana. Na siku ya leo akasema, kwa heri Mwamba Kangsu, sitokupenda tena, naondoka zangu. Akiwa anatembea mitaani aliweza kumshuhudia bidada Nobang akiwa anatembea akiwa kama vile amepoteza kabisa matumaini. Hakutaka kabisa huu mzimu uweze kuondoka kwa sababu alishauzoea na ulimsaidia katika mambo mengi. Lakini akiwa anaendelea kutembea Akiwa na mawazo kumuona kabisa huyu mzimu. Ghafla tu kuna gari ilikuwa inaenda kumgonga bidada Nobang. Basi huyu mzimu Go akaenda kumsaidia kwa kumsukumiza kando, lakini akabaki kushangaa ni dereva gani asiyekuwa na makini katika njia ndogo hizi anakimbiza gari kwa spidi namna hii na lengo lake ni kumuua mtu. Ikabidi kuanza kutembea taratibu, na kwa sababu haonekani na binadamu wa kawaida akasogea mpaka karibu na ile gari. Kilichomshangaza zaidi ni mara baada ya kushuhudia kwamba yule afande J ndio alikuwa anataka kumgonga bidada. Akajiuliza ni kwa nini mwamba huyu anataka kufanya tukio hili. Bidada akarudi nyumbani mpaka kwa yule mganga na kumwambia kwamba kwa nini mtu ambaye nilikuwa nikimpenda anataka kumuua bibie Nobang. Lakini huyu mganga akamwambia kwamba kuna kitu chochote uliweza kukifanya ulipokuwa umetumia mwili wa bidada yule? Akasema ndio, nimeshakumbuka. Nilichukua mwili wa yule bidada, nilichukua notebook yangu na kusema kwamba iende kituo cha polisi, lengo iweze kupelelezwa zaidi kujua chanzo cha kifo changu kilikuwa vipi, lakini nilikuwa nikihisi tu kwamba kifo changu hakikuwa kifo cha kawaida, ila yule afande alinihakikishia kwamba atakwenda kulichunguza jambo hili, nimpe muda. Huyu mganga akasema kwamba kama anataka kumuua bidada Nobang, basi kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kifo chako na yule afande. Ikabidi huyu mwanamama kuomba picha ya mwamba J, lakini alipokuwa akitazama picha hii akasema kwamba hii picha si sawa, hii picha kuna shida, hii picha inaonekana kwamba ndani ya mwili wa mwamba J kuna shetani mkubwa sana. Akamwambia hapa siri inayoendelea ni kwamba J anajua kabisa kwamba wewe ni mzimu na yule ana uwezo wa kuona mizimu kwa sababu inaonekana ndani ya mwili wake ana shetani mkubwa na anaelewa kila kitu kinachoendelea. Kweli kabisa kama yule mganga alipokuwa akizungumza, ni kweli kabisa huko afande alikuwa akikumbuka tukio zima na kumbe alikuwa amemuona yule mzimu vizuri kabisa. Akawa anajisemea kwa kusema kwamba ulikufa miaka miwili iliyopita, naona sasa umerejea tena katika mfumo mwingine kabisa, hii vita utakwenda kuipiga kwa uzuri. Huyu afande akaanza kuunganisha doti. Alipokuwa anakumbuka raba za bidada zilivyokuwa zikinafungwa, akagundua kwamba huu namna ya mfungaji wa kamba za hizi raba ulikuwa unafungwa na yule marehemu. Lakini pia akawa anakumbuka nyimbo ambazo bidada alikuwa akiimba kila anapoenda katika maeneo ya mgahawa, ndio zile zile nyimbo ambazo leo alikuwa ametembelea katika eneo fulani la mgahawa na kumkuta bidada akiziimba. Okay, ina maana kwamba nafsi ya yule bidada aliyeweza kufa inaingia na kutumia mwili huu. Bibi Nobang akawa anamwomba mpenzi wake kumwambia kwamba kuna eneo moja hivi natamanigi sana kwenda kulitembelea, lakini sijawahi kubahatika kabisa kwenda kutembelea eneo hilo. Naomba siku ya kesho nipeleke kama utojali. Mwamba akawa amekubali na kusema kwamba nitakupeleka na utakwenda kuenjoy zaidi. Lakini haya maneno yalikuwa akiongelewa hakuwa Bibi Nobang ambaye alikuwa akiyazungumza, bali ni ule mzimu uliopo ndani yake. Kuna eneo ulikuwa unatamani sana kuweza kulitembelea na unajua kabisa siku za hivi karibuni utakwenda kutoweka katika dunia. Lakini bidada kabla ya kuondoka katika dunia akaona amueleze tu mwamba ukweli juu ya kile ambacho kinaendelea katika maisha yake. Ikabidi kumwambia kwamba mimi ndani yake naitwa Go na ambaye nautumia mwili wa bidada Nobang. Kwa wakati fulani hivi natumiaga mwili wake na wakati fulani hivi nakuwa sipo katika mwili wake. Kiufupi ni kwamba nimekuwa tukiishi hivi kwa muda mrefu sana. Mwamba akamshika bibi Nobong na anataka kumpeleka katika maeneo ya hospitalini kumwangalia kama akili yake imekaa sawa au haijakaa sawa. Lakini bidada akazidi kumwambia kwamba hayo ninayokuambia ni ya kweli, sio kwamba nina tatizo la akili. Mwamba Kangsu akasema kwamba sitowahi kukuamini kama siwezi kuona huo mzimu. Nahisi kabisa wewe una tatizo la akili. Yule mzimu akawa ametoka ndani ya mwili wa bidada Nobang. Hapa akaanza kumwambia kwamba nimeweza kutoka katika mwili wako, lakini nishamueleza jamaa ukweli kwamba nilikuwa nikuitumia mwili wako. Sasa kwa kuwa Mwamba Kangsu hawezi kabisa kuona mizimu, akashangaa bidada anaongea na hewa, akabaki anashangaa, akajua kabisa hapa ndo bidada ameishapotea kabisa, yani huyu ni chizi. Ili kuweza kudhibitisha, yule mzimu akajitahidi na kuweza kukisukuma kiti, na kiti kilipoweza kumove, jamaa ndo akaamini kwamba bidada anaona mizimu na mzimu ulikupo jirani yake. Hapo hapo bidada yule mzimu akaanza kumgusa. Mwamba alihisi kabisa kuna kitu cha baridi sana kimeweza kumgusa, akashtuka na hapa akaanza kusema, hey, I say kuna mzimu kweli, kuna mzimu kweli. Kangsu akasema japokuwa siwezi kumuona lakini najua kabisa yupo, nimeweza kugundua kwamba yupo hapa mzimu. Lakini bidada Nobong akafunguka wazi na kusema kwamba muda mwingi ambao mimi nilikuwa niko jirani yako alikuwa ndio huyo mzimu ambaye alikuwa ananitumia. Mwamba Kangsu akabakia katika mtihani mkubwa sana akiwa anajiuliza, sasa mimi ninampenda yupi? Je, nilikuwa nampenda huyu ambaye anamilikiwa na shetani ama nilikuwa nakupenda wewe ambaye una aibu na mpole? Sielewi ninampenda yupi. Lakini moja kwa moja akamwambia bidada Nobong kwamba nahitaji muda wa kuweza kufikiria juu ya jambo hili ili niweze kujua ni nani ambaye nilikuwa nikimpenda kati yetu. Kwa bidada Nobong hii ilikuwa wazi kabisa, akaamini kwamba Mwamba alikuwa akimpenda yule mzimu, hakuwa akimpenda yeye, kwa sababu muda mwingi sana wa kimahaba alikuwa akiutumia yule mzimu kuliko yeye. Basi akaamua kuchukua vitu vyake na usiku huu akaamua kuanza kuondoka na kutembea katika mitaa. Ila anashtuka tu kutokea katika usingizi, anajigundua kwamba yupo katika mgahawa mmoja hivi na mbele yake kuna mzee fulani hivi. Ikabidi kuanza kuuliza, wewe ni nani? Huyu mzee akamwambia kwamba mara nyingi sana unakujaga katika mgahawa huu. Sasa siku ya leo nikaona ni vyema kwamba nikupokee. Nilikukuta katika eneo ambalo linakaribiana sana na mbuga na mara nyingi huwa anafanyaga mazoezi katika maeneo hayo, nikaamua nikubebe na kukuleta hapa. Ni kwa nini umeamua kulala mbali huko ikiwa hapa una uhuru wa kuja wakati wowote ule? Hapa bidada Nobong ndo akaanza kugundua kwamba kuna uwezekano ule mzimu ulikuwa unapenda sana kuja katika eneo hili la mgahawa. Hasa ule mzimu wa bidada Go ulikuwa unakuja katika eneo hili la mgahawa, lengo ni kumsalimia baba yake. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri ukashangaa unamkuta huyu bidada Nobong amepajuaje hapa ikiwa mimi nilikuwa nikiuvaa mwili wake ndio nakuja hapa peke yangu? Bidada akaeleza kwamba yule mzee aliweza kuniokota katika eneo la paki ambapo nilikuwa nimeenda kulala. Akamwambia basi huko mahali sahihi kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa nikuja hapa nikiwa na mwili wako. Basi alafu nikwambie kitu rafiki yangu, ni kwamba siku ya jana kuna mtu alikuwa anataka kugonga na gari, na huyu mtu na wasiwasi naye huenda na anahusika katika kifo changu, na kuomba kuanzia sasa hivi wewe unakaa katika nyumba hii ili niweze kupeleleza upelelezi na kujua kwamba nini ambacho kilikuwa kikiendelea kabla mimi sijafa. Bidada ili kukamilisha upelelezi wake akaamua kwenda katika kile kituo cha polisi. Hapa kauvaa mwili wa afande mmoja hivi na kuanza kuingia katika kituo cha polisi, lengo ni kwenda kuchukua ile notebook ambayo alikuwa amemkabidhi afande. Wakati mafande wengine wote wameweza kutoka kwenda kujipatia Chakula cha jioni, basi yeye moja kwa moja kama ameingia hapa na kuanza kuvunja ile loka ambayo siku ya jana iliweza kuhifadhiwa ile notebook. Ile kufumba na kufumbua tu, kuna afande mmoja ambaye akajitokeza na hapa kama amemfuma bidada akiwa anaharibu ile loka ambayo inamilikiwa na Mwamba J. Akaanza kumwambia kuwa ulikuwa unatafuta nini hapo, lakini bidada akaenda kumweleza scenario nzima, na huyu afande akasema kwamba hata mimi mwenyewe binafsi nina wasiwasi sana na Mwamba J hii, kwani nina wasiwasi na matukio ambayo anaweza kuyafanya siku za hivi karibuni hayafanani kabisa na taaluma ya polisi. Na huyu afande akasema kwamba hata yeye alikuwa katika harakati za kumchunguza huyu afande J na ameweza kugundua kitu cha msingi sana ambacho kitakwenda kumtia hatiani kutokana na ajali ambayo iliweza kujitokeza siku za hivi karibuni. Amegundua kwamba Mwamba J hii aliweza kuhusika katika mauaji fulani. Kitu ambacho hawajui ni kwamba J hii ni bonge la shetani na anaelewa mipango mizima ambayo wanaipanga. Itakuwaje katika episode ya 7 na ya mwisho? Ni kusiti kugusa alama ya kusubscribe na alama ya makopakopa katika ukurasa wa comment, lakini pia usisahau kwamba kila unaposhare kazi hii kwa watu wengine pia unakuwa unafanya jambo la msingi zaidi, kwa sababu hapa ni kisima cha burudani.